Swala la saratani naweza nikasema hili ni janga kidunia, ya kikanda na kitaifa. Tukija kuangalia kwa Tanzania sisi, Tanzania tuna kila mwaka wanakadiria zaidi ya watu 52,000 wanagundulika na saratani. Na kwa bahati mbaya naweza tukasema ni asilimia labda 20 tu ndo huweza kufika hospitalini kupata matibabu, na kuna sababu nyingi za kitamaduni, sababu nyingine labda za uelewa, ambao ndio kitu kikubwa sana, kwamba watu wengi wana dhana potofu kuhusiana na ugonjwa wenyewe, wana dhana potofu kuhusiana na matibabu yenyewe, na wengine kutoelewa. Okay? Lakini na walio wengi hata wanaofika, unafika wakiwa wamechelewa. Hawakuwa na fursa ambayo naona Binti CCM kampeni wameifanya kwenye umri mdogo, wameanza kuja kufanya uchunguzi. Walio wengi ukiwauliza hawakuwahi kupata fursa namna hii. Kwa hiyo nafikiri ninachoweza kusema ni kwamba saratani ni tatizo kubwa, na saratani inaongoza ni shingo ya kizazi, ikija inafuatiliwa na saratani kwa kina mama ya matiti, na yote hiyo inawalenga kina mama. Lakini kuna saratani nyingine ya tezi dume na athiri kina baba, saratani ya njia ya chakula na saratani ya Kaposi sarcoma. Hizo ni saratani tano ambazo kwetu ni tatizo.
Kwa sababu sisi ni moja ya wadau tunaounga mkono sera na itikadi za Chama cha Mapinduzi, tukaona ni vyema tuungane na mabinti wenzetu kuweza kuja kujipatia semina hapa ya masuala ya saratani pamoja na kujipatia chanjo pamoja na uchunguzi wa huduma mbalimbali za kiafya katika hospitali hii. Lakini pia kwa upande mwingine tuweze kupata muda wa kuzungumza kama mabinti ambao ni mdahalo tumeuita kama Binti Talk. Kwa hiyo tupo hapa baada ya kupata huduma hizi za kiafya katika hii hospitali ya Ocean Road, tutapata muda wa kuzungumza na mabinti, watoe maoni yao, watoe mapendekezo yao, waseme nini hasa wanatamani, wanajivunia nini kupitia Chama cha Mapinduzi, wanakutana na changamoto zipi na nini hasa wanatamani kufanyiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia wao kukifanyia Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kuimarika zaidi.
Na kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tulianza na mabinti moja kuwaelimisha kwamba wakianza kubadilisha mfumo wao wa maisha sasa hivi, wakianza kujilinda afya zao sasa hivi, basi itakuwa ni kinga ya baadaye. Na tunachokifanya ni kwamba kinga kubwa ni ile ya kujizuia kupata hasa maambukizo ya hivi vijidudu vinavyosababisha hasa saratani ya shingo ya kizazi ambao ni inaitwa papilloma virus. Okay? Na kinga ya kwanza ni kubadilisha mfumo wa maisha, lakini kwa mabinti wale wadogo, wasichana wao tu wanapata chanjo. Kwa kundi hili kubwa mpango wa chanjo ulikuwa hujawagusa, lakini tunafikiria jinsi gani tuone utaweza kuwagusa. Lakini kingine pia ni kuonyesha jinsi gani wanaweza wakatunza usafi wa mwili wao, usafi wa viungo vyao, na kuwajengea uwezo wa kujitambua na kujua visababishi vya saratani.